Ajali sio barabarani mle. Gari limepanda limegoma. Unasikia ndani mle habari yake. Yesu wangu, Yesu. Mama wa Maria nisaidie. Nani nani nani. Kwenye shida hakuna shida. Tunakiri vizuri sana, tunatangaza vizuri sana. Twende kule sasa. Kule bora ni enjoy. Pale hakuna mtu anayekiri cha Yesu ni yeye. Kalanganganganga. Maisha mafupi Mungu we. Basi hakuna cha kusema kwamba anamtangaza pale Kristo wake pale. Tumenani kabisa. Kumbe mahali popote pale. Nashukuru sana wamama wengine tukuna wanakuwa sababu mimi naingia hapa niwekee wimbo wa Kikatoliki. Hana shida. Wimbo unapigwa pale vizuri kabisa, anamtangaza Kristo wake pale. Wangapi tunamkiri Kristo mbele za watu? Wangapi tunaona shida? Na ndio maana Mungu anatumia njia mbalimbali, anatupatia tu majaribu wakati mwingine. Leo ukiamka kajukua haka degedege. Hujakaa vizuri mtoto pale amegongwa na nyoka. Hujakaa vizuri pale pame nani hivi na hivi. Tuna lugha gani ile tunasema mwaka huu ngamimi tu. Kumbe Mungu anakuletea sehemu ile watu waponyo mkiri pale.
Ili umkiri kwenye shida huko.
Tunafungua kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu nakushukuru kwa kunikusanyia watu hawa. Nina uhakika hata mwanangu shuleni safari atakwenda. Naomba nisimamie watoe zote ili mtoto akasome vyema zaidi. Umemkiri. Hata tukiulizana hapa wengine pengine baba na mama wamekuja hapa tumekurupuka. Rup, nisa shirikishi. Hata kumshitua bebi wako bana, alo alo alo. Ishamsaba, je, umeamka mwenzangu? Ishamsaba kidogo. Hatutaki, mimi sitaki kukuuliza kama ulimwamsha mwenzako. Mama mmoja safari moja ameamka alfajiri, ametoka, amefagia, amewahi kanisani. Wamelala kitanda kimoja na mume wake. Hata kumshitua kumwambia bwana wewe, tupige ishara msalaba kidogo hapa afu mimi natangulia, wewe utakuja misa ya pili. Yeye ameamka, ameandaa kila kitu pale na nini na nini. Huyo amejipachikia, amevaa skuna zake, konkodi zake, huyo ko misa ya kwanza. Anarudi nyumbani, misa imeisha, anafika pale, mwenzake bado amelala. Kila kimshitua namna hii, we baba kasi, baba kasi, ji. Baba kasi, baba kasi, ji. Karibu mje kwa muangalie. Mbona huyu wa baridi amekauka, inaonekana toka saa 9 ameshakufa. Toka saa 9 huyu alishakufa. Umeenda mpaka kanisani. Umenani pale? Ukimkiri mbele ya watu, na watu si libanji namna hii, uanze nyumbani mwako. Anza mle mle nyumbani mle. Chengula akianza nyumbani mwake mle, atajua kwamba familia yangu tumeamka vizuri, tayari ndipo atamtafuta sasa kambi mtoni, bwana wewe na wewe uko upoje? Ah, niko vizuri. Na huko ndio maana tunaposali hata jumuiya, si huwa tunaeleza mimi na familia yangu mzaule, si tunasemaga hivi, mimi na familia yangu tumeamka salama. Maana yake kweli inawezekana pengine tunasema tu hapa hapa, mimi na familia yangu tumeamka salama. Ukirudi nyumbani tunakuwa umebeba kwenye pikipiki unapeleka hospitalini. Mbona ulituambia umeamka salama? Hii ya pikipiki inatoka wapi? Tunatakiwa kumkiri Kristo mbele ya watu, kuanzia kwenye familia zetu, akina baba, akina mama. Matendo yetu ndio yanaakisi kumkiri, si maneno tu, hata matendo. Tunaishi vipi ndani mle? Ukikasirika mama, je, wiki mbili uongei na baba? Baba ukinuna, je, unahama kabisa na ugali unaenda kula kwa mama ntilie? Tuanzie ndani, ndio imani yetu ya ndani kabisa. Mwenyezi Mungu anaibariki hiyo, tuanzie ndani. Niliwaambia siku moja kwamba furaha yoyote ile inaanza ndani ya familia. Hata hapa tulipo hapa, kila mmoja na matatizo yake, lakini ukianzia ndani ya familia kule kumuomba Mungu, yanatoka hayo. Na tuombe sana neema hizo, akina baba, akina mama na vijana wetu. Tuanze maisha yetu ndani, furaha tuianzie ndani, ndipo kumkiri mwenyewe Kristo. Tunamkiri kwa mtindo huo.
Sio mama upo huko, baba yupo huko, watoto wapo huko, hatutakuwa tumemkiri. Tunamalizia kwa kusema tuombe sana neema hii kwa Mwenyezi Mungu. Kina mama mpo? Mpo kina mama? Niwaulize swali hapo tuagane hapa. Niwaulize? Niwaulize? Naam? Kwa siri tu hawa hawatasikia. Wangapi wamehama chumbani kwao, wameamua kuhamia chumba vingine? Hawa. Na baba sija kwambia unyoshe kidole. We baba utulie tu. Ndio kumkiri Kristo kwenyewe. Ndio maana utasikia wajane wapo wengi sana, sio? Mnajua tatizo la wajane kwa wengi. Wababa wengi wanakufa haraka stress. Si wapo hapa, si baba zangu wenyewe hawa. Wapo hapa. Mmehama. Sasa wewe utamkiri Kristo peke yako kwenyewe huko, alafu kuna maana gani? Mgeni akifika nyumbani mwako mle, kila mmoja anajua tu kwamba mpo safi tu kabisa, chakula hiki, hamna shida, tania. Baada ya siku moja mbili tatu, baba yule ananungunika tu, anapata nafasi ya kumkiri Kristo kweli yule? Haipo. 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 Tuombe sana neema hiyo kurudisha mioyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba kina mama kwa moyo wa pekee sana. Beba umama wako ukimtanguliza Mungu mbele, kumlea mume wako. Na we baba, beba ubaba wako kumlea mkeo. Ndio sala zenyewe kubwa hizo. Ndio Ukristo wenyewe, si ndio unaanza ndani mle? Kama mle ndani hamna kitu kwenye kule, kuna Ukristo kwenye bali? Sio haya mnayowaza nyinyi. Nasema kama ndani mle amani haipo, kuna Ukristo utajibia. Utaulizwa swali hili, ulinikiri mbele za watu? Mimi Matalina nilikuwa mhasibu nilikukiri. Huku kulikaa kwa mtindo huu. Tuombe neema hii ili Mwenyezi Mungu atujalie. Tumsifu Yesu Kristo.